Mambo vipi popote ulipo, karibuni tena hapa. My name is MJK or you can call me Majoka MJK. Niko na Nuru Maloba Okanga mwenyewe, kiongozi chairman mwenyewe.
Mambo vipi?
Poa, uko salama?
Niko poa, nashukuru Mungu.
Karibu sana. Yes, ukoaje Nuru, unaendeleaje? Maisha inakupelekaje?
Tunaendelea kung'ang'ana. So far siwezi sema maisha ni mbaya na siwezi sema maisha ni mzuri, kwa sababu kila jambo nakuanga na wakati wake. Yeah.
Ukisema kila jambo inakuanga na wakati wake. Siasa ziliisha, kulikuwa na wakati wa siasa zikaisha, lakini mpaka wa leo Nuru Okanga anapiga siasa.
Mimi naweza sema siasa haijaisha kwa sababu mnapopiga kura, mkiingia, wale wanaingia kwa serikali waingie na wale watabaki nje namba 2 wabaki, basi hamuna jukumu kwanza kukosoa serikali. Na serikali huwezi kosoa serikali kama umekaa kwa nyumba yako. Huwezi kosoa serikali kwa kuandika. Lazima utakosoa serikali kupitia kuongea. Hiyo sauti ifikie wananchi. Kwa hivyo mimi personally naweza sema siasa bado, na ndio sasa inakuja. Ndio tunataka tuanze siasa fresh. Hiyo ilikuwa tu warm up. Yeah.
Inaonekana mpaka wa leo haujawahi amini kwamba Raila alishindwa.
Mimi kivyangu ya kwamba kwa sababu kila mtu anakuanga na stand yake, ninaamini ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakushindwa kura. Raila alishinda.
Hakushinda. Umesema hakushinda.
Raila alishinda kura 100%.
Okay.
Lakini kwa sababu nchi yetu ya Kenya bado tuko chini ya wabeberu wazungu, ndio wanakuja kuchagua mapresident wa Afrika. Shida inatokea hapo. Kwa sababu wazungu wanajua ama walijua Raila atakapokuwa president, taifa ya Kenya itajitegemea yenyewe. So wazungu ni wale watu wanatakanga mwende huko kuwabeg, kuwainamia, watasikia mzuri. Na wanapoona kuna kiongozi ambaye ako na hatima ya kusaidia wananchi, basi huyo kiongozi hawamtaki, wanachagua kiongozi wao. William Samoei Ruto hajachaguliwa na Wakenya. Although nimemsikia juzi akisema ya kwamba amechaguliwa na Wakenya, lakini mimi nataka niambie William Samoei Ruto aogope Biblia. Maana Mungu si Mungu wa kudanganywa. Angalia kwa Biblia, Anania alidanganywa na Safira. Ni nini ilifanyika? Walikufa. Hata kama Ruto anaona ako kwa power na anazidi kusema alichaguliwa, na wananchi wale walitoka asubuhi wakachagua Raila Amolo Odinga, wako na uchungu. Saa zile anaongea hivyo, hata yeye akimaliza mzuri, mimi najua familia yake huko mbele, hata kama iko na pesa, kuna jangwa linaweza tokea kwa familia, hata kama iko na pesa, hiyo pesa itumike iishe mpaka muhitaji mswada. Kwa sababu gani? Machozi ya mwenye haki haiendangi bure. Tumeumia. Saa zile tunaumia, watu wengine wanakuja kucheka kwa media ati walishinda. Ruto hakushinda kura. Na mimi niko na imani ya kwamba nikiongea niko na confidence. Ruto hakushinda kura. Ingekuwa ile wakati neema ilikuwa ati ukidanganywa na uwawa, basi Ruto angeenda. Kwa sababu Mungu wetu si muongo. Ruto hakushinda kura. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameshinda kura. 07 alishinda, 2013 akashinda, 2017 ameshinda kura. Hiyo ni election 4. Na wangeachia huyu mzee aongoze tu hata term moja, tujue Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ako na focus gani na nchi yetu ya Kenya, kuliko kila mwaka wanamuibia alafu wanakuja kusema tulete mkono. Na mimi nataka niambie Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa sababu mimi sijasoma, lakini kushika maneno nashikanga haraka sana. Mheshimiwa Samoei Ruto mimi namnukuu akisema ya kwamba hayuko tayari na handshake. Number 1. Hata ile kwa kampeni zake alikuwa anasema huyu mzee tunamsafirisha Bondo na hatuko tayari na handshake, tuko tayari kufanyiwa Kenya ka. The same same alipewa hiyo karatasi na Chebukati akasema ya kwamba yeye hayuko tayari na handshake. Nimemuona juzi Marekani hii wiki anasema ya kwamba ana invite Raila Amolo Odinga kwa serikali yake Wafanye kazi pamoja. Hiyo ni mtu kukubeba ujinga na utoto mingi. Mimi kama Nuru Maloba Okanga, kupitia hii TV ya Mutembei na Swift Media na Nuru Okanga KE na wale mashabiki wangu ambao wananifuatilianga, pia mimi niko na stand ya kuambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na hii ujumbe imfikie, na kwa wale mashabiki wangu wote wale ambao wananifuatilia Mutembei TV, Swift Media, Nuru Okanga, nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, enough is enough.
Na Swift.
Raila Amolo Odinga ashaikuwa MP Kibera, ashaikuwa waziri.
Kibera.
Raila Amolo Odinga, the same same huyu Raila Amolo Odinga wenye watu wa Central wengine wananipigia simu kunitusi, kunikejeli, kuniambia nitakufa maskini, saa zile nimewacha pesa kwa Ruto, eh? Wanipate mzuri sana. Asani najua niko na mashabiki kutoka Central. Na pia wale ambao wananipigianga simu wakinitusi ni watu wa Central, wale ambao pia wananisikizanga. Nataka niambie watu wa Central, the same same person Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wakati barabara ilikuwa inataka kujengwa, wakaweka Raila Amolo Odinga kuwa waziri wa barabara katika nchi yetu ya Kenya. Nyumba ya ndugu yake Oburu, Raila Amolo Odinga aliweka chini. Walitumia Raila Amolo Odinga kuangusha nyumba ya Oburu. The same same person Raila Amolo Odinga ndiye alifanya Wakikuyu wakajua Kibaki ni kiongozi. Leo hii mimi nashindwa, watu kutoka Central wengine wananipigia simu kunitusi, kuniambia hata kama Ruto hajaniua au atanikujia, wako na Mungiki kutoka huko. Mimi nakubali. Kama nchi yetu itakuwa tukiongea ukweli unatumiwa Mungiki, basi watume. Na mimi naamini ya kwamba kama mama yangu hakunifanya abortion, nikakufa, nikatoka, na akaamua kunizaa, basi mimi na kifo ni makazi. Wacha wale watu wa Central wanasema watanitumia Mungiki, wacha watume.
Alright, na Nuru, of course nimekuwa nikiona ukizungumza hayo sana, and of course tunafahamu juzi tulikuwa na Raila pale Kamukunji. Kwanza tuanzie katika mkutano wa Kamukunji, ulikuwepo pale. Vitu gani ambazo zilizungumzwa pale ambazo unahisi kwamba zitaleta mabadiliko sana hapa Kenya?
Number one, nikianza na hiyo mkutano, kwanza tulikuwa tumeuziwa uoga sana. Mimi nikitoka kwa nyumba nilipokea simu za zaidi 10. Wakaniambia wameweka askari ambaye atanitrace anipige risasi nisijaribu kukanyaga Kamukunji. Na mimi nikaambia wale watu walinipigia simu wote nilikuwa na wajibu, hapo ndio nataka. Na walikuwa wanatarajia wananchi hawatatokea, ama walikuwa wanafikiria Raila Amolo Odinga ameisha. Lakini ilionyesha wazi dunia mzima ya kwamba the people president Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ako na sauti katika nchi yetu ya Kenya. Na hiyo mkutano ambayo ilifanyika Kamukunji, wale watu ambao wanatembeza porojo wakisema ati Raila Amolo Odinga alinunua watu. Sisi kama watu wa Azimio, nimesha attend mikutano mingi za Azimio, hatupewangu hata fare, tunajipeleka. Mkutano ya Kamukunji, Raila Amolo Odinga alikuja kusikiza wananchi. Na uliona pale wamama waliongea, hata yeye mwenyewe akaongea, akasema ya kwamba wameona wakikaa sana serikali haiendi mzuri. Kuna ile vitu ambazo walisema watafanya chini ya siku 100 hawajafanya, wanatembea tu na uongo. Bado alidanganya kwa kampeni na bado amejisahau yeye ni rais, bado anadanganya. Na ndio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akasema ya kwamba tumekuja tuongee, tujue suluhisho ni gani. Na akasema ya kwamba tarehe 12 tutakuwa pale Jacaranda kwa mkutano kubwa sana ambao watu wengi walikuwa wanatarajia hiyo mkutano.
Jacaranda.
Na mimi nataka niambie mafans wangu wale ambao wananipenda, wale wananipigianga simu kuniambia nipigie Raila Amolo Odinga akiweka mkutano asiahirishe. Kwa saa hii ninajua nitakuwa na communication ya Raila Amolo Odinga, lakini kwa saa hii sina hiyo nguvu ya kumpigia simu kwa sababu sina namba yake. Nitakapokuwa na namba yake, ninajua mimi ndo natembea hii ground, nasikia sauti ya wananchi ile wanasema.
Na wakati ambapo ulizungumza pale mbele yake, sababu ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa, mara ya kwanza Nuru Okanga ameongea mbele ya Raila, haijawahi tokea.
Ilikuwaje kwako kwa maisha yako?
Kwanza mimi nataka nitambue Mheshimiwa Aladwa na Mheshimiwa Stanzo kwa sababu hao ndio walinitambua. Wakati niliona Stanzo, I think tulikuwa na wewe hapo chini.
Yeah.
Na nikaona Stanzo nikakwambia acha niende nisalimie Mheshimiwa Stanzo. Kaenda, mabodyguard wakajaribu kunizuia, Stanzo akamwambia achane na huyo kijana. Akaniambia kwamba hata tukikuja kwa gari na Mheshimiwa Aladwa tulikuwa tunaongea mambo ya Okanga. Na akaniambia wameongea na wanapanga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amiti na mimi nimpelekee mambo yangu ambayo niko nayo.
Yeah.
Na unakumbuka ya kwamba wakati kura iliisha, after one month nilisema ya kwamba niko na secret ambayo nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, secret ambayo sijaitoa siri mpaka leo.
Siri.
Na kama Mungu atanisaidia nionane na kiongozi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nitamwambia.
Haujawahi toa.
Kuongea pale watu wengi walisema nilitenzi. Mimi sikutenzi. Kwa sababu Mheshimiwa Aladwa aliniambia salimia wananchi. Na wakuniambia niongee mambo 1 2 3. Na nilisalimia wananchi. Na nikasema ya kwamba nyumba ya Azimio lazima tushikane. Kininukuu mzuri niseme ya kwamba nyumba ya Azimio lazima tushikane pamoja. Na watu wakasema ya kwamba nimejitetea ama nimeongelea upande wangu.
Nataka Nuru tusikilize maneno yako ambayo uliyazungumza wewe mwenyewe hiyo siku pale Kamukunji, ili tusizungumze mambo ambayo labda wengi hawajui Nuru aliongea kitu gani.
Okanga, Okanga. Okanga. Aya, aya, majina ni Nuru Maloba Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward. Shabiki wa Raila Amolo Odinga, Kenya mzima. Azimio oye! Azimio ri! Baba ra!
Na watu wa kweli.
Karua ra! Kalonzo ra! Asanteni sana. Nataka niwe mfupi sana. Hii safari ya ukombozi, naomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na Martha Wangari Karua, nyumba ya Azimio lazima tushikane, na safari imeanza. Safari imefanya nini? Safari imefanya nini? Nataka niambie wewe, nataka niambie wale watu ambao wako na vitisho ati watapoteza Okanga. Okanga hawezi potea. Okanga ni ndume, Okanga ni mwanaume. Niko nyuma ya baba na sibanduki. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hao wananchi wanakupenda na waliokupigia kura, na wewe ndio rais wa jamhuri yetu ya Kenya.
Alright. Nuru, umesikia maneno yako pale. Ulikuwa unaongea sana na ujasiri. Sijaona uoga wowote ambao labda unazungumza. Hebu niambie, ulitoa wapi nguvu ya kuongea hivyo mbele ya mamilioni ya watu?
Mimi ni mtu ambaye nimeongea kwa mitandao zaidi. Na mimi najitambua. Kitu ya kwanza, sina uoga hata dakika moja. Sina uoga. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa mhubiri. But saa hii siasa imeniweka on toes. So mambo ya uoga, naendanga kanisa but saa hii sihubiri.
Uliacha kanisa? Okay.
Niliambia pastor ni step down kwa sababu huwezi changanya siasa na madhabahu. Wale watu ambao wachungaji wamejichanganya, wako kwa siasa, wako huku, wanakosea Mungu.
Alright, hii nguvu ulitoa wapi ya kuongea hivi?
Hii nguvu si ati nilitoa wapi, na kuanga nayo na nitakuwa nayo mpaka dakika ya mwisho. Naweza address zaidi ya watu milioni 2. Na hiyo siku niliaddress zaidi ya watu milioni 3.
Wow.
Na mwanaume lazima uondoe uoga. Na ndio unaona Okanga kitu chochote ambacho huwa naongea, naongeanga na ujasiri. Sio tu pale. Unakumbuka MCA mwenye hapa Kayole Soweto, anaitwa Magoba.
Magoba.
Magoba, mimi Okanga ndio nilitembea na Magoba hapo Kayole nikiwa juu ya gari nikimpigia kampeni. Aliingia ama hakuingia?
Aliingia.
Aliingia. Kwa sababu gani? Zile agenda niliuza za Magoba watu wakakubaliana nazo, na nikamwambia kiongozi ni huyu. Licha ground ilikuwa imebadilika kidogo kwa sababu ya Oluoch, lakini nikaambia watu tafadhali, mashemeji wetu Wajaluo, Waluya, Wakamba, Wakisii, kama ulikuwa unatembea pale Soweto, ulikuwa unasikia watu 10 wanaongelea juu ya Okanga. Wanasema Okanga ako na Magoba, na zile vitu Okanga anasema kweli ni za ukweli.
Alright. Ili tusipotee hapa kwa historia ya Raila. Wakati ambapo ulimaliza kuongea, tuliona ulivua kofia, ukaenda ukasalimia Raila, ukasalimia Martha, ukasalimia Oparanya, Kalonzo. Mara ya kwanza kabisa Nuru Okanga ameguza mkono wa baba, mkono wa Martha, mkono wa Oparanya, mkono wa Kalonzo. Ulioga kwanza, ulisema hutaoga.
Nilikaa wiki moja na siku 2 kama siogi, kama nanusa tu mikono. Kwa sababu wanasema ya kwamba Raila ni mzee. Mkono ya Raila Amolo Odinga ni soft sana. Ni soft. Na hata Raila mwenyewe si mzee. Mimi nilikuwa na yeye, acha yule Raila unaonaga kwa TV. Mimi nilikuwa na yeye ana kwa ana.
Mundu kwa mundu.
Mundu kwa mundu. Ni kijana mdogo sana. Mdogo sana.
Kwa hiyo hajazeeka.
Hajazeeka. Na mtu mwenye anaweza leta confirmation kama baba amezeeka na Ida Odinga. Ida Odinga hajalalamika. Na watu kwa mitandao wakipiga kelele baba amezeeka na baba ako na Ida Odinga kwa nyumba. Hajalalamika. Huyo ndiye anaweza kuconfirm, na wanawake ndio wana prove ya kwamba huyo ni mzee ama ni kijana. Baba ni kijana mdogo sana. Mdogo zaidi.
Alright, wewe unaona 2027 Raila anafaa kusimama au anafaa kuendorse mtu mwingine, maybe Kalonzo ama watu ambao wako karibu na yeye?
2027 Raila Amolo Odinga bado hajakuwa rais. Na hawezi ondoza mtu kama hajakuwa rais. Na tuseme ya kwamba hiyo ni hiari yake. Kama ataamua kuendorse mtu, tutakuwa nyuma ya huyo mtu. Na kama ataamua kusimama, tutampigia kura kwa fujo. Na ninaomba sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga in 2027 kama atasimama, anipatie responsibility ya kulinda kura yake Bomas. Na anipatie mikakati ya kulinda kura. Although hapo tu nikiongelea mambo ya kura, hii election ambayo imeisha. Unajua mimi kama Okanga nilitolewa kuwa agent wa Azimio dakika ya kipindi ya Lala Salama. MCA kutoka Matopeni, mtu wa UDA.
Ulitolewaje?
Aliambia wenzake, huyo Okanga mimi namjua, tukimweka kuwa agent atatusumbua. Na nikang'olewa. Nikapiga kelele sana kwa sababu walijua Okanga akiwa pale hakuna kura ya Raila itapotea. Na hiyo ndio walisense. Number 2, ile room nilipigia kura ndani mimi nilitolewa hapo na maaskari watatu. Kwa sababu gani? Agent wa UDA ameingia, wa president, wa Azimio hajaingia. Nikauliza, kwa nini agent wa Azimio, wa UDA ameingia na wa UDA, wa Azimio hajaingia? Ati wa Azimio ana sign form nyingine huko. Nikauliza swali simple. Ile fomu yenye UDA amesign ndio Azimio ana sign. Ni fomu gani tofauti ya president? Ile wa UDA ana sign kwanza ndio Azimio asign. Nikatolewa nje. Na mimi nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na wale viongozi ambao walikuwa kwa Azimio, wale watu ambao walifelisha, kwa sababu nasikia pesa zilichukuliwa zikapelekwa Jubilee, ndio alikuwa na supply pesa za Azimio za maagent. Hata Central Watu wa Azimio walitoka polling station wakaenda kulala. Ruto akaanza kuwapea pesa wakienda kulala. Kwa hivyo ilikuwa inaonyeshwa hii fomu ni ya mtu wa Azimio ako hapa ya sign, hayuko. Inawekwa kwa Ruto. Kura ya Azimio haikuchungwa kwa polling station na kule juu. Wale MP wote wale Wajaluo sahii wanapiga kelele, wanasema ya kwamba MP wale Wajaluo wanapiga kelele, wanasema Raila amezeeka aende nyumbani. Walikuwa wapi sasa zile Olekina Mumasai kwenda kulinda kupigana Bomas? Hao Wajaluo walikuwa wapi? Saa hii ndio wameona Raila aende retire. Mimi nataka niambie MP wa Jaluo. Juzi MP mwingine alinipigia ananiambia yeye alipita na ODM na akahama hiyo chama, Raila si mtu. Mimi nataka niambie huyo MP na ananisikizanga. Alisema mimi yeye ni shabiki wangu, ni support government wanitengenezee maisha mzuri, nikae mahali panastahili, wanipee gari. Mimi sina haja na gari, sina haja na kukaa maisha mzuri. Niko na haja wale wa Kenya 52 million wakae maisha mazuri.
Ukisema hauna haja, tuliona Rais Ruto alizungumza na akasema kwamba wanamupangia kiongozi wa Azimio Raila Odinga ofisi kama opposition leader, wampe mpaka security and everything. Una support hicho?
Number 1, baba ako na security ya kutosha. Number 2, baba ako na pesa ya kufungua ofisi yake mwenyewe personally. Number 3, baba ako na ofisi. Unakumbuka Raila amesimamia nini katika nchi Afrika? Amesimamia nini?
Yeye alikuwa prime minister
Saa hii Raila ile kitu imefanywa akaitwa na Joe Biden kule Marekani.
kule Marekani.
Si kuna kitu Raila alipewa? Anasimamia ujenzi. Utasimamia ujenzi bila ofisi?
Raila ana ofisi mimi najua,
Sasa ofisi gani ile ya maana ile kuliko president yenye Raila atakuja apewe?
ya opposition leader.
Number 4, William Samoei Ruto. Mimi ni mtu nakaanga chini. Na mimi najua akili ya William Samoei Ruto. Navuta aerial. William Samoei Ruto anataka kuongoza kupitia mgongo ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Kivipi?
Kwa sababu ukikuja kama we rais kusema ya kwamba upee opposition leader ofisi na akuwe na mamlaka ya kuitisha vitu nje zikikuja, do you think president wanaweza kuwa wawili?
Rais ni mmoja,
Sasa huyu ambao unapea ofisi na unampea mamlaka ya kuitisha vitu kutoka nje, si upee deputy wako?
deputy pia na mambo yake,
Deputy ako na uwezo wa kuitisha vitu kutoka nje.
amepewa kazi. Unajua Ruto ndio boss.
Kando na kazi, hatuongelei mambo ya kazi. Tunaongelea, swali yangu ni je, Gachagua ako na mamlaka ya kwenda US kusema nataka kitu fulani kuje Kenya?
Ndio nasema Ruto ndio boss, yeye ndiye anaamua, nitampa Gachagua hii role, nitampa Mudavadi hii role, nitampa Raila hii role. Yeye ndio president.
Basi hizo vitu Ruto anataka kupea Raila mamlaka ya kutoa vitu nje, wacha apee Gachagua na apee Musalia Mudavadi. Sisi hatuwezi fanya kazi ya kupaka umbwa rangi kila siku. Raila Amolo Odinga asialau handshake. Juzi nimemsikiza Manyora akiongea na mimi namfuatilianga sana.
Herman Manyora.
Herman Manyora ni mwanasiasa ambaye ni gwiji, na pia mimi natamani nifike mahali amefika hapo. Manyora alisema ya kwamba kama Raila Amolo Odinga anataka kujimenda kisiasa, awachane na handshake. Na mimi personal pia naambia Raila Amolo Odinga kama ataenda handshake, before asalimiane, aweke mkutano Jacaranda ama Kamukunji, aelezee wananchi ni faida gani anapatanga kwa handshake, wananchi wajue. Lakini kama ataenda handshake bila kuambia wananchi, wameniambia wananchi wale anatutumianga kwenda maandamano na akiita mkutano tunaenda, wameniambia Watakuwa pale Karen, watafanya maandamano ya Raila Amolo Odinga.
Wanasema watafanya iwapo Raila atafanya handshake.
Iwapo Raila ataenda handshake, wananchi wataandamana kwa hilo jambo, na hawataenda State House, wataenda mpaka kwa Raila. Kwa sababu gani? Raila Amolo Odinga tunampenda zaidi. Raila Amolo Odinga ni kiongozi, ni baba wa taifa, na kama ataenda handshake, kuna biashara basi inaonekana anafanya na wananchi. Na nataka nishauri Raila Amolo Odinga,
Ila tuliona Ruto alisema yeye hataki handshake.
hivyo hivyo Ruto alisema, hivyo hivyo Raila ashikilie, kwa sababu naamini hii government haiende mbali. Na ukumbuke nilisema ya kwamba saini yoyote iko nje ya Raila Amolo Odinga inafanya pesa inaingia Kenya, Raila Amolo Odinga atoe. Umesikia Amerika wamesema bila Raila hawawezi toa pesa, wasitoe, hatutaki pesa yao. Ruto alisema ako na 100 billion, miezi 3 ijaisha, hiyo pesa bado ijaisha. 100 billion Kenya inaweza kula si miaka 2,
Pesa nyingi.
pesa mingi. Na ukikuja kuambia wananchi uko na 100 billion na udhini chini ya miezi 3 umeanza kulia, ni kuonyesha ya kwamba wewe ni muongo. Na Ruto hakuwa na haja na kufanyia Wakenya kazi, alikuwa na haja kuwa na title ya president. Angalia hiyo familia ya William Samoei Ruto. Baba amekuja akatuambia alikuwa hustle, akauza mayai na kuku. Mtoto wake Charlene amekuja ametuambia ameuza smoky.
Unaamini hilo?
Do you think Charlene Ruto mtoto wa minister, ushaisikia mtoto wa minister yote ameuza smoky?
Labda kupenda kwake.
Ni uongo.
Kwa hiyo huamini Charlene Ruto aliwahi uza mayai Daystar?
Ni uongo. Ni uongo, ni porojo. Wanataka kutengeneza jina kwa sababu Charlene Ruto ameshachora akajua kama baba yangu amekuja akadanganya Kenya ameuza mayai na akawa president. Wacha pia mimi nikuje na hii system, niliuza smoky, in future nikuwe governor wa kaunti fulani ama president wa taifa. Na mimi nataka niambie Charlene Ruto, kwanza hii ofisi ambayo amefungua, the first daughter ofisi, ni nani analipa hiyo ofisi?
Alisema haikui funded na taxpayers money.
Iko kwa katiba.
Ni hela zake tu.
Ametoa wapi pesa?
Si anafanya biashara zake.
Gani? Ni mtoto tu tumeona Ruto amekuwa president tukamuona. Umeshaisikia Charlene Ruto kuna biashara yoyote ambayo amefanya? At least Winnie Odinga tunaweza ongea, ni mtoto ambaye basi ametoka kwa, ni mtoto wa prime minister na amejimenda. Babu ya Winnie Odinga alikuwa deputy nini, amekuwa deputy president katika nchi yetu ya Kenya.
Yes. Yes.
Huyu Charlene Ruto tumemuona juzi, biashara gani ambayo alikuwa ana run ile inaweza lipa hiyo ofisi na ilipe ile watu ambayo amechagua, kwa sababu hiyo ofisi amesema iko na mawaziri.
Haina mawaziri, ni vijana tu ameweka pale.
Au vijana nani atawalipa?
Mimi nimefika pale.
Ni nani atalipa hao vijana? Pesa ya nani italipa?
Kuna wafadhili, watu wanajitolea kumsupport.
Wafadhili gani? Mimi nataka niambie Charlene Ruto na baba yake wawache kufanya biashara na nchi yetu ya Kenya. Leo hii unajua kuna watu Mandera wamekufa saa hii venye tunaongea. Unajua kuna mtu amekufa Mandera njaa.
Charlene Ruto anachokifanya ni kupeana chakula.
Wapi? Amepeana wapi? Nitajie.
Kibera,
Kibera hakuna njaa.
Turkana,
Kibera hakuna njaa.
tuliona akidonate hata damu.
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni porojo. Baringo watu si wanakufa njaa. Isiolo si watu wanakufa njaa.
Labda bado uwezo wake hujamfikia.
Uwezo gani? Kama wewe ni kiongozi kweli, wewe ni really leader, enda mahali kuna njaa kabisa.
Atafika tu kwa muda.
Siku gani utafika saa zile watu wamekufa? Ukikuja hapa Kibera, hao watu walipeana chakula, wengine ni watoto wa wadozi.
Ni children's home tu.
Wengine watu wanakula chakula mpaka wanatupa kwa damu. Unakuja kuongeza chakula kwa wengine. Sasa ile kuna mtu hata maji ya kukunywa hajaona. Really? Alafu una support. Na unataka Okanga atokee kwa media aseme umefanya kitu ya maana. Haiwezekani. Sasa ile mtoto wa Ruto analindwa na maaskari zaidi ya 150. Kibaki amekuwa president.
Yes.
Sasa amekuwa na watoto.
Yes.
Moi amekuwa president.
Yes.
Sasa amekuwa na watoto. Uhuru Muigai Kenyatta amekuwa president. Umeshaiona ofisi yoyote ati ya the first daughter?
Maybe hawakuwa wanajua.
Kwa ma president wote wamekuwa. Kwani hii ni katiba gani wanatumia kando na ile ya Kenyatta ametumia, Kibaki ametumia, Moi ametumia? Ni katiba gani?
Ruto ni hustler.
Kwa hivyo Ruto akiwa hustler, basi mtoto wake afungue tu ofisi.